Huyo aliye mbele yako ni Tuisila Kisinda, mchezaji wa klabu ya Yanga akiwa anawasili katika uwanja huu wa Julius Nyerere, uwanja wa kimataifa wa ndege. Unaweza kumshuhudia Tuisila Kisinda, mchezaji wa kigeni kutoka kwenye klabu ya Yanga. Taratibu akiwa anaelekea kwenye eneo alilopangiwa wa Lokoma TV. Huyo ndio kisikia Babu Kaju, Babu Kaju. Babu Kaju, mambo vipi?
Anakataza bwana.
Anakataza. Bwana, umemsikia akisema kwamba kuna namna ambavyo uongozi umekuwa ukiwazuia kuongea. Unaweza kusudia. Na huyu ni Baka, Ibrahim Bacca mwenyewe, beki kitasa wa klabu ya Yanga, na yeye pia akiwa anarejelea hapa katika maeneo haya ya uwanja wa Airport Mwalimu Julius Nyerere Terminal 2. Na sisi tuko hapa Lokoma tukiwa tunajaribu kupata kila aina ya taarifa. Aliye mbele yako ni kocha wa makipa Nilnov, unaweza kumuona hapo akiwa na yeye anarejelea taratibu, lakini pia unaweza kumuona striker kijana kabisa wa klabu ya Yanga naye akiwa anawasili hapa. Bwana, mambo vipi mzazi? Nafikiri ndio unaweza kushuhudia namna ambavyo wachezaji wakiwa wanazidi kuwasili maeneo haya. Na huyu ni fullback kutoka nchini Kongo, Lomalisa, Zoize Lomalisa. Shwari. Mambo anasemaje?
Sawa.
Wazima.
Yeah.
Bwana, wana Yanga wamefurahi baada ya kuona mmefanya kazi nzuri Dodoma na Singida na sasa mpo Dar es Salaam. Unawaambia nini wana Yanga?
Tunasema batu ya Yanga bakuje tu mingi basoutenir ekipe yenu. Tutafaa tena nguvu, tutaenda mbali tena. Sina maneno ya kusema tu, kafaa tu kazi. Sawa.
Wanampenda Mayele sana. Wape salamu kupi kuhusu Mayele?
Mayele anafanya kazi ngumu sana me. Mungu atasaidia. Tuko tuna maneno mingi ya kufanya tena.
Bwana, huyu ni Lomalisa anamaliza kuongea namna hiyo. Ni Mauya, unaweza kuita Maestro, kiungo mwingine wa klabu ya Yanga, kiungo mzawa, na yeye pia akiwa katika maeneo haya ya uwanja huu wa ndege. Lakini pia Duka Pel Jesus Moloko anafika pia, na Yusuf Athumani pia akiwa anafika. Unaweza kushuhudia namna ambavyo wakiwa na sura za bashasha baada ya kupata ushindi katika mkoa wa Singida dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa mbali unaweza kumuona kapteni wa klabu ya Yanga, huyu ni Bakari Super Mwamnyeto, na yeye taratibu akiwa anarejelea hapa na hii ni tafasiri kwamba tunaweza tukapata chochote kutoka kwake. Duka Pel Jesus Duka Pel. Bwana, huu ni msafara mkubwa kabisa. Kwa mbali kabisa unaweza kuona huo ndio usafiri ambao rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said anakwenda kupanda na kuondoka katika maeneo haya ya uwanja wa ndege wa kimataifa. Lakini kwenye gari hili pia unaweza kushuhudia ni gari la kifahari sana, ni gari la bei ya juu sana, ambalo ndilo gari ambalo linambeba rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi kutokea hapa na hapo mpaka atakapoondoka. Na kwa picha za Lokoma unaweza kuwa shuhuda kwa kushuhudia namna ambavyo gari la thamani ya juu sana ambalo limebeba mheshimiwa rais wa klabu ya Yanga, rais kijana kabisa, na unaweza kuona namna ambavyo mizigo ikiwa inapakiwa kabisa hapa kabla hawajaondoka katika maeneo haya ama viunga hivi vya uwanja wa Nyerere Terminal 2. Lakini pia kwa ukaribu unaweza kumuona Nasreddine Nabi, lakini ukiacha hivyo pia unaweza kujua ni namna ambavyo Yanga wamejipanga kweli kweli, na huo ni msafara ambao ulikuwa umewabeba kuelekea katika mkoa wa Singida ambako wamechukua pointi 3, wakatua pale Dodoma makao makuu ya nchi, wakachukua ndege na wakatua hapa. Lakini huku unaweza kuona hapa kuna Dickson Job, lakini pia kuna goalkeeper wa klabu ya Yanga na nchi yetu ya Tanzania, lakini pia yupo Kibwana Shomari. Hawa ni wachezaji wa klabu ya Yanga, lakini pia hawa ni wenyeji wa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo hawa ni vijana wa mji mmoja ambao wapo ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia ni marafiki wazuri sana. Huyu ni Msheri, yule ni Kibwana Shomari, yule pale ni Dickson Job, unaweza kumuita Diki yukiwa kazini. Hii ni nguvu ya Yanga, nguvu ya wananchi. Unaweza kupitia Lokoma, unaweza kuwa shuhuda kushuhudia namna ambavyo wananchi wamefika, lakini pia wakiwa na furaha, wakiwa na raha na bashasha kubwa. Kwa hiyo sisi tunatoka hapa tunaelekea kusikia maoni kutoka kwa Ali Kamwe ambaye anakwenda kuzungumza na wadau. Bwana, Hapa ndipo ambapo tumetoka kuwapokea klabu ya Yanga ambao wamewasili kutoka katika jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi, ambako siku ya jana walikuwa katika mkoa wa Singida kucheza mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao ulitamatika kwa ushindi wa goli 2-0 ambao waliuvuna klabu ya Yanga kwa magoli mawili ya Fiston Kalala Mayele. La hapa airport ya Terminal 2 ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tumepata kusikia mambo mengi yakizungumzwa kuanzia kocha wa klabu ya Yanga, lakini baadhi ya wachezaji wa klabu ya Yanga pia wamefungua vinywa vyao na kuzungumza yaliyo mema kwenda kwa mashabiki wa klabu hiyo. Lakini kabisa tumemaliza kuzungumza mazungumzo yetu na afisa habari ama msemaji wa klabu ya Yanga mwite Ali Kamwe. Hii ni Lokoma TV ambako tulikuwa tuko hapa na mimi ni Isike Fredi Eli Kapitano Mzwa, nipe chafu nikupe safi, nipe nyeusi nikupe nyeupe iliyong'aa kama tishu, ukitema kulia mimi nafukia kushoto. Kubwa kutoka Lokoma TV, hawa ni magwiji walobobea katika kupiga picha zile za stili mnato na zile picha za mjongeo, wanamaanisha picha za indoor na picha za outdoor. Kama unataka huduma yako bora kabisa ya huduma ya picha, unaweza kufika maeneo ya Sinza Mori mkabala ama karibu na jengo la hoteli la wanyama. Lakini pia sio hivyo tu, hawa ni bora pia kwenye masuala ya production, uzalishaji. Kama unataka kutengeneza video yako kali, iwe ya mziki ama iwe ya tukio lolote, unaweza kuonana na Lokoma. Ingia mitandao ya kijamii, ingia pale Instagram utapata kama Lokoma TV, huko kote utatupata tukikupatia huduma zote. Narudia tena, hii ni Lokoma TV. Nyuma ya kamera yuko mtu mmoja mbadi sana, mwamba kabisa. Hadi wakati mwingine, bye.